Nguzo muhimu katika kutusaidia ustawi wa afya zetu za akili ni pamoja na ustamilivu, na yani kujijengea uwezo na nguvu ya ndani. Nitaenda kushare na wewe mambo 6 yanayoweza kukusaidia namna ya kujenga hii nguvu ya ndani ama kuistawisha. Jambo la kwanza, tafuta utulivu. Ni muhimu sana utenge muda katika siku ili uweze kutulia na kujisikiliza wewe mwenyewe, ukiwa huwazi mambo mengine, huwazi madeni, huwazi biashara zingine, lakini uweze kupata utulivu. Itakusaidia pale ambapo unapata utulivu wa peke yako na haupo katika ile harakati ya kufikiria nini kinaendelea katika ulimwengu, siasa, vita, nini kinaendelea. Kila mmoja anahitaji huo muda wa utulivu ili kuweza kujisikiliza ndani na kuweza kuona nini anaweza kufanya. Jambo la pili ni kuwa na shukurani, ni kushukuru. Ni kweli si kila wakati mambo yetu yatakuwa yameenda sawa kama vile ambavyo tunatarajia, lakini katika kuwa na shukurani ni kuangalia yale ambayo yanaenda vizuri na kujaribu kuendelea kuyafanya hayo, kushukuru na kuweza kusonga mbele. Hayo yatatutia hamasa na yatatutia moyo zaidi kuliko tukiangalia yale ambayo hayaendi vizuri. Jambo la tatu ni kujikubali. Na hapa ni kujikubali katika pande zote, aidha ni mapungufu yetu ama ni yale mambo ambayo tunafanya vizuri, ni vizuri tukajikubali. Tujikubali pia tuko katika hatua gani ya maisha yetu, ni nini kinawezekana, nini hakiwezekani, na tuweze kuwa halisia zaidi. Hii itaweza kutustawisha ndani na tunakuwa zaidi katika moyo wa amani na utulivu ambayo inaendelea kuboresha hii nguvu yetu ya ndani, tofauti na tukiwa hatujikubali. Jambo la nne, fanya vitu ambavyo vinakupa hamasa, vitu ambavyo vinafurahisha moyo wako, vitu ambavyo ukifanya vinakuhisi kama umefanya jambo zuri ama jambo jema. Sio kila mmoja kwenye kazi yake ndio vitu vinampa hamasa, lakini inaweza ikawa ni vitu ambavyo unafanya pembeni. Aidha inawezekana ikawa inatokana na talanta zako, inawezekana ikawa ni kusaidia wengine, inawezekana ikawa ni kufanya shughuli fulani fulani, ama inawezekana ni kuwa creative in any way. Kwa hiyo fanya haya mambo ambayo yanakupa hamasa zaidi, ama kuimba, kucheza. Yote haya ni muhimu kwa sababu yanaenda kutupa amani ya ndani, na hii amani ndio inaenda kujenga zaidi nguvu yetu ya ndani. Jambo la tano, kuwa na mawazo huru. Kuna wengine tunashindwa kuwa na furaha, mioyo yetu imejawa msongo wa mawazo kwa sababu tumekuwa na mawazo ambayo ni fixed. Hatutaki kuwa na mawazo huru. Tusijikite tu katika namna moja ya kufikiri, aidha watu wanasemaje, watu wanafikiriaje, taratibu zinasemaje, zinakwendaje. Wakati mwingine ni vizuri ukajiangalia kwamba ni nini ambacho wewe unakiweza. Kuna wakati mwingine matarajio ya jamii juu yetu, matarajio ya familia na ndugu zetu hatuwezi kuyafikia. Kwa hiyo tukijaribu kuishi kulingana na matarajio ama na standards ambazo zimewekwa na watu wengine, inaweza ikawa kila wakati inatusononesha nafsi zetu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na mawazo huru. Cha msingi tu ni kuhakikisha hatuvunji sheria ya nchi, unafuata taratibu za imani yako, kama ni Mungu anasema nini, amri za Mungu zinasema nini, lakini cha msingi ni kuangalia ni nini unakipata, na kama kuna wema katika hicho, sio lazima tu kujikita katika namna ambavyo labda ulimwengu ama malezi ama vitu vimekufunza kwamba lazima viwe vitu kwa namna hii na vinginevyo inakuwa ni ngumu. Na jambo la sita na jambo la mwisho, jua zawadi ambazo umewekewa ndani yako na Mungu. Jua talanta zako, jua vipawa vyako, jua mambo ambayo unaweza ukafanya kwa manufaa yako, lakini na kwa manufaa ya wengine. Tuko wengine sisi tumejaliwa na tumebarikiwa sana kuweza kuzungumza na watu ama kushauri. Wengine ni katika kucheza, wengine ni katika mapishi, kulingana na vile ambavyo talanta yako na Mungu alivyokubariki uweze kuishi hilo kusudi, na hiyo itaenda kufanya moyo wako uweze kujawa na furaha, na hii itakupa nguvu ya ndani. Asante.